Guys, saseni, welcome back to my channel. I'm Susan Elia. Na today guys, kuna hii story imetokea. Aki guys, siku hizi Kenya kumeharibika guy. Yaani Kenya imeharibika kabisa. Watu wanauana, like kuuana imekuwa like a normal thing in Kenya. Okay, like unapata tu mtu anakuua from nowhere anakumaliza hata kama hujamkosea. So kuna hii kisa imetokea leo, ilikuwa ya leo asubuhi in Kiambu. Jamaa ameenda akadunga ex wake na boyfriend wake akawamaliza. Sawa, hao ni watu wawili, mapenzi imeua tena. Two people, dem na jamaa, ex boyfriend wa dem ndiye amefanya hiyo kitu. And then mimi hii video kufanya nimefanya juu yako wewe mwenye uko Uarabuni ama wewe mwenye uliachana na mpenzi wako uko Uarabuni. You know very well that ukitoka Kenya the relationship between you and your man haikuwa, ilikuwa imeisha, like mulikuwa mumeachana na kila mtu aka move on. Okay, ulikuwa umeachana na huyo mtu na juu ulikuja huku huyo jamaa wako akajua umeanza kujitengenezea kakitu ama umekuwa like a different person. Unaona, ukitoka Kenya uanze kujitafutia, kuna venye mtu unatokanga one level to another with or without money. So long as umekuwa na that courage ya kutoka Kenya, utoke ukuje ujitafutie, unatokanga from one level to another. So mwanaume wako alijua umepanda bei kiasi ama umepanda like high class kiasi ama umekuwa mtu different from the person mwenye aliacha. So huyo ex boyfriend wako ama husband akaanza kukufuata, si ndio? Mkaanza kuongea ongea, sijui oh, tuko marafiki sijui nini, na uko mahali una date mwanaume mwingine, sawa? Uko Arabuni my friend, uko na boyfriend na bado ile side ingine unaongea na yule mwanaume wako, hata kama hamuta discuss that thing, that guy alikuwa ex husband wako ama ex boyfriend wako, mnaweza ongea, but kwa akili yake anajua ukirudi Kenya unarudi kwake. Anaweza kosa kukuuliza, but anajua like kwa akili yake anajiambia that person akitoka Arabuni she will come back to me because alikuwa wangu, and since like now we are okay, atanirudia. And you know very well that ukitoka Uarabuni hautarudi kwa huyo mtu. Guys, wacha kuongea na yeye, wachana na stori za kupea ex wako maops zenye hautaitimiza. Usi make empty promises like something you know hautaitimiza. Usiweke mtu kwa life yako umukeep busy hasahau na kuendeleza life yako. If you moved on na muliachana na ex wako, muacha aende kabisa bila kuinteract ama kuingililia life yake, cause ukianza kuongea na yeye utakuwa unamudistract, ataacha kutafuta kwingine, ataacha kutafuta mpenzi mwingine cause anajua maybe you will go and then ukirudi Kenya mtaongea sijui bra bra mingi. Just let that person go for good, wachana na yeye kabisa if you know you are dating. But if you know kitu ukirudi Kenya like utarudi kwake, ongeeni, you can make a good family mkisikizana, ongeeni, haina shida. If you know ukitoka Uarabuni utarudi kwa huyo ex husband wako ama ex boyfriend wako, ongeeni kabisa. But if you know ukirudi Kenya huyo mtu hata hauta meet, just let that person go mapema. Juu unaweza ongea na mtu saa hii, eh? Huyo mwenye ulikuwa una date ama ulikuwa umeoleka kwake Kenya, hata ukose kumwambia uko wapi, anaweza kutrace because anakujua. Anaweza kutrace uko wapi na because anakujua. Amekaa hivyo amedhani mtarudiana juu mulianza kuongea vizuri, mkicheka, mkismile, mkikumbushana mapenzi zenu, and then akuja akupata umetoka Uarabuni uko na mwanaume mwingine, si utauliwa? Guys, just do anything to be careful. Sahi Kenya si kuzuri hata kidogo. Kenya si kuzuri hata kidogo. Not even Kenya, like hata ni mambo imetabiriwa kwa Biblia sijui inatimia. Like sahi ni kubaya. Kuuana imekuwa something normal. Kama ni vitu kama prostitute imekuwa something normal. Watu hawaongopi tena venye ulikuwa unasikia eti kufanya sijui mapenzi ni kitu ya watu wawili. Siku hizi haijakuwa kitu like imekuwa ni kitu yani hata haiheshimiki, imeisha value kabisa juu ya venye watu tumejieka. So don't think ati utaende ulale na mtu na maybe sinaweza meet na ex husband maybe we sijui do what. Don't make that mistake. If ukitoka Kenya uliamua kuachana na mtu, muache kabisa, usirudi kuanza kwenda hapo kumuongelesha ongelesha, aanze kupata tu ops twenye hakuna. If uliamua ku move on, move on na life yako kabisa. Focus na hiyo life yako new yenye umeanzia. Imagine venye watu sahi wanauliwa. Guys, mnajua hii wiki ni watu wangapi wameuliwa? 4. Ah, 7, not 4, 7.
Jana kuna msichana amepatikana side za ni Ngoingwa ama ni wapi huko Thika. Kuna mwingine bado ameuliwa, sijui ni wapi alikuwa anapika ugali, ni Western, side za Western. Like sahi watu wanauliwa kuuliwa. Na hiyo Western amekatwa kichwa pia yeye. Tuko na Rita, tuko na Wahu. Like tuko na vitu mingi zina happen, and the funny thing kwa hizi vitu zina happen about wanawake kuuliwa, like hii kitendo tunadhani inafanyika na mtu mmoja, lakini wako wengi. You never know, maybe even the guy you are dating with ako kwa hizo mambo za usijui maushirikina za kuua na kukata vichwa, I don't know. Alafu then kuna hao wenye mna date online, like haujai meet that person. Ukienda Kenya, peleka nyege, tuliza kwenu nyumbani. Usiende direct, umetoka tu direct from airport unapelekwa BNB ama unapelekwa kwa room ama mtu anakupeleka kwake. Kama hujui huyo mtu, mi sijui niseme aje, siku hizi kumeharibika. Siku hizi ni kubaya, wanawake tujilinde. Saa hii hakuna mercy. If someone anaweza kata mwanamke kichwa, anamkatakata into pieces, miguu, mikono, and then anapanguza hiyo room, hakuna hata tone la damu liko pale. Mliona room yenye Rita aliuliwa? That room haikukaa, haikuwa inakaa place imefanyika anything. Alikuwa ameclean kabisa. Ni kama alikunywa damu, ni kama alilamba, alikuwa amesafisha kabisa. If binadamu anaweza kuua na apanguze damu yako hivyo, huyo mtu ni kitu gani hawezi fanya? Let's be careful. Like, let's be careful with the kind of person, people we are going to meet ukitoka Uarabuni. Hii kitu I'm just saying that because this thing it can happen for anyone. Hawa wanaume wako after pesa, wanakuitisha pesa, and now they know very well that mtu ametoka Uarabuni wanaweza kushika na wa demand maybe like kiasi fulani cha pesa na utawapea. Hata kama hautawapea yenye wanataka, utawapea kile kiasi uko nacho, utawapea hadi shilingi yako ya mwisho, na bado mtu atakuua. So just be careful ukienda nyumbani. Mimi nimeishi kuambia mambo ya kuenda kurukia watu hamujajuana for long airport. Una date na mtu miezi 2 3, usharukiana na yeye kwa airport, mnaenda kwenye hujui. Just be careful. I know it's your life, but saa hii ni kubaya. Saa hii ni kubaya. And you know how the society is. Like wana blame to the victim. Unasikia, oh, wasichana ni umalaya sijui nini. The victim. Imagine umetoka Uarabuni, ulikuwa tu just a normal lady with manyeges cause umeishi for long without a man, and then unafika Kenya unafanyiwa kitu kama, and then people will criticize you saying ilikuwa makosa yako, oh, kujiuza, oh, sijui kupenda pesa ya bure, na sasa umetoka kutesekea Uarabuni. Just imagine. Ladies, take care of yourself. Take care of yourself, okay?